Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo wa wanyang'anya silaha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Bukavu, RDF M23 na Alliance Fleuve Congo wachezewa mchezo mbaya na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Burundi, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye hapa kumaliza Paul Kagame. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 17 za mwezi wa pili 2025, ambako huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Namwona Kiskandeze kutoka UK, Fedha kutoka UK, Asimwe Baguma Samuel Czech Republic na Makei Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia Missouri, pamoja na Dieudonné Butoto kutoka maeneo ya Michigan huko USA, wote hawa wakiwa wanaitizama na kuisikiliza Baraka1 TV. Ndugu msikilizaji, mtatuia radhi kwa takriban masaa 24 ambako mlikuwa bila kupata matangazo ya Baraka1 TV. Ni kutokana na mazingira ambayo yalitokea jijini Bukavu na pia mazingira ya kimtandao ndiyo yalisababisha kutokurusha matangazo kwa takriban masaa 24. Karibu sana tuungane wote kwa pamoja kwa matangazo haya ya asubuhi. Tu kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operesheni hii tunaifanya ni kila wakati ili tuweze kuwasaidia wazalendo wetu ambao sasa hivi wanaonekana kuchachamaa na kuwa na kiu kabisa ya kujaribu kumzuia na kumfukuza adui atoke katika ardhi ya jimbo ya Kivu ya Kusini pia. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini ndani ya mji wa Uvira. Wazalendo wa wanyang'anya silaha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Takriban siku mbili kuanzia tarehe 15 na tarehe 16 za mwezi wa pili 2025, Uvira kumesikika milio mingi ya risasi kwa wingi, na yote ni baada ya wazalendo kutaka majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuachia silaha ili wapambane na adui, kitu ambacho FARDC na wao pia walikataa. Yote yalianza baada ya kikosi kikubwa cha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuonekana kuingia mjini Uvira wakitokea Bukavu, na hivyo wakiwa na mpango wa kuondoka kwenda jimboni Tanganyika ndani ya mji wa Kalemi. Kitendo cha kutaka kuondoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kiliwasirikisha wazalendo na hivyo kutaka kuweza kupewa silaha ili kulinda nchi kutokana na adui ambaye ni M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF anayekuja baada ya kuingia ndani ya mji wa Bukavu. Baada ya hapo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC walijaribu kukataa, ndipo majibizano ya risasi yakaanza kusikika ndani ya mji wa Uvira. Mpaka sasa hali inaonekana kutulia na ni baada ya Jemedari William Amuri Yakutumba kutuma vikosi vyake kwenda Uvira na kuweza kutuliza mtafaruku ambao ulikuwa unaendelea ndani ya mji wa Uvira. Lakini yote hayo, moja kati ya viongozi wa wazalendo ambao walianzisha operesheni hiyo aliweza kuongea na kwa njia ya simu na kamanda wa majeshi ya FARDC, na huku wakitupiana maneno kama ya kutaka kutishiana.
Allô?
Oui, allô mon collègue.
Oui.
Njoo.
Nipatie naye.
Non. Laissez les noms ici.
Halo.
Oui, mzee Nyakili bajambo. Fuate kwanza hivi.
Jambo.
Mimi nakuita ni kuhusu nasikia unapana ordre kwa batu yako ba désarmer ba soda bebeko wanatoka Bukavu bebeko na kwa kuna rejoindre hapa Kamituga. Ni kweli wala ni bongo?
Ile bako wanafanya ni kweli.
Sababu tuliona basoda wanakimbia wanatuacha mikono mitupu, na tukawaambia kusema kama venye watapita bapite tu kwenda kubakia kwenye bako na watuachie silaha na risasi.
Mzee, acha ile mchezo, ile ni mchezo ya mubaya, mimi nakwambia acha ile mchezo. État major ya régiment iko hapa Kamituga. Basoda beko banatoka kule wanarudia kwa état major ya régiment, wewe unasema uko na badésarmer. Mbona unataka leta buadui sai mimi na wewe?
Siyuwe kama ni ba état major ya regiment.
Basoda yetu ya régiment balipanda avion, balitoka Kitutu bakaenda kupigana. Beko banarudia kwa eneo yabo. Wewe unatuma basoda kubanza ba désarmer, eske inakwaka? Komanda bataye kumunjia. Mzee, mimi nakwambia nitampatia ordre batakupiga pale, utakosa kwa kukimbilia.
Vile viko vinafanyika kokote, vinafanyika, haiko mimi tu ndio mimi navifanya, vinafanyika Chabunda, Uvira.
Mie mimi nakwambia huko mtu mzima, huko mtu mkubwa, ujeshimie. Komanda batayo colonel yuko nyuma.
Hivi adui anaingia sasa, nani atafunga njia?
Yeko na kusikia kwanza nikwambie.
Ni wewe au mimi? Kamituga ndio tutafungia njia.
Eske kama unapenda ufunge njia ndio utanyang'anya soda bunduki?
Nitamnyang'anya bunduki na wako anakimbia, anatoka wapi? Mbona adui ye huyu anakuwa nani kule nani
Abo? Manake mzee unaitika tunaangaje guerre mimi na wewe.
anakuwa Lwakabi.
Mimi nasema unaitika tunaangaje vita mimi na wewe.
Sina kushinda, sina kushinda wewe, utangaze vita, sina kushinda. Mlisema mlisomea nani Nigeria na nafasi nyingine.
Manake wewe ndio uko na nguvu kwenda kupigana na M23. Wewe ndio uko na nguvu kwenda kupigana na M23.
Ile yenye huku nasema haifai, haifai. Ulishasema utaniua, ukuye uniue.
Okay, merci.
Unadhani sikusikia kisu kunasema mie njuku na vizia. Maana yake wewe njoo M23 kwa kuniua. Si nilisikia.
We chunga pale, komanda batayo unakuya pale.
Kwa upande mwingine, gavana msaidizi Jean-Jacques Elakano ameponea chupuchupu kutokana na risasi ambazo zilitokea ndani ya mji wa Uvira hotelini ambako alikuwa amepumzika baada ya kukimbia kutoka makao makuu ya jimbo ya Kivu ya Kusini ndani ya mji wa Uvira, na hivyo msaidizi wake wa karibu ndiye aliweza kupata risasi. Hali yake sasa hivi inavyoonekana, inasemekana kwamba sio nzuri, anaendelea vibaya. Lakini kwa upande wa gavana msaidizi Jean-Jacques Elakano ameweza kutoroshwa na hali yake inasemekana kwamba anaendelea vizuri. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya mji wa Uvira ambako wazalendo waliwanyang'anya baadhi ya askari wa FARDC silaha zao na hivyo kuweza kuleta mtafaruku ndani ya mji wa Uvira. Baadhi pia ya askari wa FARDC waliweza kuumia, lakini yote hiyo ni kutokana na kutokuelewana kati ya majeshi hayo mawili. Baada ya taarifa hizo, tuingie moja kwa moja ndani ya mji wa Bukavu, kilichofanyika mpaka kuingia kwa majeshi ya RDF pamoja na M23. RDF na M23 Alliance Fleuve Congo wamechezewa mchezo baada ya FARDC na wazalendo kuondoka ndani ya mji wa Bukavu. Kuingia kwa magaidi wa M23 wa RDF ndani ya mji wa Bukavu ilikuwa ni mshangao mkubwa ambao watu wengi waliweza kujiuliza imekuwaje mpaka magaidi hao wamefanikiwa kuingia ndani ya mji wa Bukavu bila mlio wa risasi. Vyanzo vya kijeshi vinasema kuwepo kwa mipango ya ngazi za juu iliyopangwa ili kuweza kumlambisha mchanga adui. Kuingia kwa adui ni baada ya FARDC na wazalendo kujiondoa kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu, kuacha wazi na pia kuacha mji wa Bukavu wazi, kisha kumzingira adui ili asipate nafasi ya kuweza kuondoka. Baada ya masaa 8 adui kuingia Bukavu, kulionekana wingi wa wazalendo wakiwa kando kando ya mji wa Bukavu pamoja na baadhi ya maaskari wa FARDC, huku pia wakisaidiwa na maaskari wa jeshi la Burundi. Yote hayo yakiendelea, Umoja wa Afrika umeweza kutoa wito wa mara moja magaidi hao kuondoka ndani ya mji wa Bukavu. Ukiachana na hayo, pia Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameweza kutweet katika ukurasa wake wa X na kuandika kwamba amezungumza na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na hivyo kuwataka magaidi hao kuondoka ndani ya mji wa Bukavu haraka iwezekanavyo. Inasemekana kwamba magaidi hao tayari wamekwisha kuanza kujiondoa ndani ya mji wa Bukavu, na huu ukiwa ni ushindi mkubwa sana kabla ya majeshi ya FARDC Pamoja na wazalendo kuwafuata na kuwakunguta kisawasawa ili waondoke huku moto ukiwa nyuma ya mgongo wao. Kwa upande wa Uvira, hiyo tarehe 15 na tarehe 16 hali ilikuwa sio shwari, ni baada ya majibizano ya risasi za wazalendo pamoja na FARDC na hivyo kusababisha raia kuanza kukimbia hovyo hovyo, huku mamia wakipanda meli na kujaribu kutoroka kwenda ndani ya mkoa wa Tanganyika, ndani ya mji wa Kalemi. Hii ni Baraka1 TV. Naam, unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, huku ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, tukiwa tunaelekea saa 1 Afrika ya Kati, saa 2 saa za Afrika ya Mashariki, na bado huko katika taarifa zetu, habari zetu za moto za asubuhi. Baada ya taarifa zote hizo, moja kwa moja tuingie na taarifa hii ya kutoka ndani ya nchi ya Burundi. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye hapa kumaliza Bwana Skeleton Paul Kagame. Kupitia kwenye mkutano wa hadhara, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amehapa kula sahani moja na Bwana Skeleton ambaye ni Paul Kagame. Haya hapa maneno ya Ndayishimiye na nukuu: Kagame anajiona sana, sijui kama Watusi ni Wakristo ama ni wapagani, na mimi ni kamanda wa jeshi niliyekamilika. Sasa yeye kama anakuja haje tu, wala tunamsubiri. Bahati nzuri Warundi wote wanajua na hakuna vita tushawahi kushindwa mbele ya Wanyarwanda. Lazima tutapigana na tutamwonyesha. Mwisho wa kunukuu.
Nibaze mu masaha 2 tuzogwana bizoba vyaheze.
Na tarafani Uvira pia fununu zimesema kwamba adui mkubwa na bosi mkubwa wa Alliance Fleuve Congo M23 ambaye ni Bwana Joseph Kabila Kabange aliingia kisirisini ndani ya mji wa Uvira na kuweza kukutana na baadhi ya viongozi wa mji huo, huku pia akiwakusanya baadhi ya makamanda wa jeshi ili kuweza kupitisha rushwa, na wakiwa na mpango wa kujaribu kumuinda Jemedari William Amuri Yakutumba, maana ndiye tishio pekee anayeonekana kuweza kuwavurugia mipango yao kuingia Uvira pamoja na kuingia tarafani Fizi na kuweza kusonga mbele zaidi. Hebu tusikilize kwanza ujumbe huu.
Jambo jambo wa ndugu, President adjoint wa UDPS, kama muko munaogopa, sisi hatuogope. Tukishindwa tutakimbia na tukiweza tutabakia. Na pana hii message mu groupe, hata kama mulibadilisha majina ku groupe kwa kuwa na woga yeyote, parce que je sais que dans le groupe il y a des traîtres, il y a des traîtres, je le dis franchement, je ne cache rien du tout parce que je suis un Congolais digne de son nom. Saa hii mu groupe mupartage, kama uko na ingine groupe partage hii message, usiifiche hata contact yako moja, pana aizuru kwote. Saa hii niko nasema hapa na kupréciser, Joseph Kabila iko Uvira, iko Uvira, amefichama kwa maire de la ville Uvira, amefichama kwa maire de la ville Uvira. Alifanya réunion yake leo usiku, leo usiku wa kukuchia leo, na ba autorités yote ya Bavira.
pamoja na maire de la ville alikuwa pale. Nasema hivi, mupane hii message, yeyote anaweza kuwa na contact na bale bafia inchi yetu yote ambaye benye biko banafia inchi awapatie hii message, sivichike bya kukua bikuwe je m'assume. Iko Uvira, iko na makuta mingi iko mustrategie ya kukamata general Yakutumba mateka. Ça y c'est dit que général iko Bukavu parce que j'ai l'audio, même le visuel niko nayo sai. Sur ce, partagez hii message, nowaambie wa ndugu yetu wa Bembe, kama uko na contact ya umoja bawili, ubambie kama banaweza kuwa na contact ya general wala mtu wa karibu ya general, umwambie akuwe makini, wala mubembe yoyote kombata necessaire wa parti apane hii message kubambia kama ule mutu iko pale, alikuwa Goma, sai haiko Goma, ile Uvira, mumapozisio zake za kutafuta kubana Yakutumba mateka. Pana hii message na kuambia paske ni maplaza abo zenye biko banatumikisha mumateknike ya kukamata ule suja umoya wala wapili mwenye tunaweza kuwa naye. Usikale kimya na hii message, je m'assigne même parce que demain ou après demain je peux changer même les positions. Sitakuwa hivyo niko pana hii message ubapatie ile parce que tunaweza kuwa shie bote tuko mjini moja, mais connaissance na recherche zinapishana. Pana hii message ndugu yangu, usiilalie na usiikalie hayo chini, parce que nous sommes tous Congolais, nous devons lutter contre notre pays. Nous devons lutter contre les antivaleurs de notre pays. Bapa, pana hii message usicheleweshe, parce que ni bitu ya ajabu iko natufikia. Maplaza abo ni kuneanture force zetu. Njo ile nakwambia pana hii message baba, accent na mwenye iko na masikio. Kama mimi nakukosea utanisamea, lakini natumaini kama utapana hii message paske uko mkongomani mwenzangu, na batretre abakosake mugrupe mupatie tu, hata adui hakuna shida, haitakuwa hata na kitu moja ya ajabu mbele yangu, parce que je m'assume, déjà je suis fidèle dans mon pays et je reste fidèle et je resterai toujours fidèle. Merci. Kama nilikosea utanisamea, na wewe mlinisikia bien, accent kwenye huko.
Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, asante sana kwa Sani Ramadhani kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Pia sijamsahau Mashaka Ayamba, pia Isapa Sapa, wote wako wanaisikiliza vizuri sana Baraka1 TV. Na wengine wote kokote duniani, Meshake pamoja na Emmanuel Mang'ombe, kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Lakini kabla sijawaacha, kumbuka tu kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operesheni hii tunaifanya ni kila wakati ili tuweze kuwasaidia wazalendo wetu ambao sasa hivi wanaonekana kuchachamaa na kuwa na kiu kabisa ya kujaribu kumzuia na kumfukuza adui atoke katika ardhi ya jimbo ya Kivu ya Kusini pia na Kivu ya Kaskazini. Lakini kabla sijakuacha, hebu sikiliza kwanza ujumbe wa mtoto huu.
Ni jambo la kushangaza tena la kusikitisha kuona nchi kubwa kama vile Kongo kuvamiwa na nchi ndogo kama vile Rwanda, Burundi na Uganda. Hakuna pigo lolote wala mkasa waliokwisha kupata. Ni jambo la kushangaza tena la kusikitisha. Watoto kwa wanawake wameuawa bila kosa lolote. Ardhi na mali yake yote yamekuwa haki ya mgeni. Ni jambo la kushangaza tena la kusikitisha. Yuko wapi mwenye akili na macho ya kuona atafakari mambo haya? Je, ni wewe usimamaye kuwa shahidi wa adui ya ndugu yako? Yuko wapi mwenye hekima ya kuongoza? Je, ni wewe ulalaye na nchi yako kuporwa? Basi amka wewe usinziaye, umwendee chungu, ujifunze kwake na uzitafakari njia zake. Mwaka wa Sanseti Disemba 24 ni siku Rais mtukufu Laurent Kabila alipoiwasha taa makanga ya wabora ili kuondoa wingu kuu la giza iliyoikalia Wakongomani wanyonge. Njoni tusemezane, kwa nini giza iendelee na mvamizi ni nani kwetu? Sasa wananchi wapenzi, mkubali au msipokubali maneno hayo, jueni ya kwamba shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, na huo mti usiotoa matunda mema utakatwa.
Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Baraka1 TV, ili pia kuweza kutizama matangazo yote haya na kuweza kutizama video za jinsi magaidi walivyoingia ndani ya mji wa Bukavu, tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambayo pia iko YouTube. Andika tu Baraka1 TV Channel 2 na hivyo utaweza kufaidika kuona kile ambacho kiko kinaendelea na mipango ambayo wazalendo wa CNPSC wameweza kuifanya ili kuweza kuingia maeneo ya Kamanyola na huku wakiwa wanapanda ndani ya mji wa Bukavu ili kwenda kukabiliana na magaidi wa M23. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.